Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo niliondoka nikiwa na haraka sana, hivyo nilisahau kufunga hadi mlango. Wakati nimeondoka, kuna kitoto cha 2000 kilikuwa kinakuja sehemu ambayo ninaishi. Akaangalia huku na huko, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamwangalia, hivyo akaingia ndani kwa madoido kama vile ameona fedha. Nilirudi baada ya dakika 30. Nilishangaa sana kumkuta, maana nilikuwa simjui wala kumtambua, hivyo ilinibidi nimuulize.
Wewe mwanafunzi, mwanafunzi, umefuata nini ndani kwangu au ndio umetumwa?
Kwani vipi we nani? Iki chumba si cha Mudi au? Eti nyokonyoko nyokonyoko.
Chumba sio cha Mudi, chumba sio cha Mudi, naomba utoke.
Mwanafunzi mjinga wa kidato aliingia ndani akizani watu hawajamuona, kumbe watu walishaita polisi tayari, maana ulikuwa ni mtaa unaoongoza kwa umbea daa nzima. Mudi naye alikuwa anakuja. Baada ya kuona polisi alikimbia kwa spidi sana.
Kumbe ulijui eh?
Ilinibidi nimtoe mwanafunzi ule kwa nguvu, maana aliona ananicheleweshea muda. Wakati tu nimemshika alianza kupiga makelele, na ndio wakati huo huo polisi naye akawa ameshaingia ndani. Ilinibidi nijitetee kwa polisi hata kidogo, ili anilegezee kamba na kumwambia kwamba mwanafunzi yule simtambui, lakini nahisi rafiki yangu Mudi anamjua, maana aliniomba funguo za geto wiki 2 iliyopita, lakini polisi hakutaka kunielewa. Alinibeba msobe msobe na kuniambia kwamba mengine nitaenda kueleza kituoni. Ukitaka kuangalia part 2 ya story hii, subscribe kwenye YouTube channel yangu ya IBRAHILDA.